Ambayo kimsingi tulipata nafasi ya kuongea na rais moja kwa moja, rais wa shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani. Nikizungumzia katika eneo hilo ni kwamba tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza, na katika mazungumzo hayo kwetu sisi ilikuwa ni faraja moja kubwa sana, kwa sababu ujio wake kwetu sisi ilikuwa kama tunaita uponyaji kwa lile ambalo kimsingi tulikuwa tumetendewa na wakoloni wale wa Kijerumani. Tunapozungumzia upande huo ni kwamba tunazungumzia yale masikitiko makubwa ambayo kimsingi babu yetu aliweza kunyongwa na kichwa chake kukatwa, na mpaka leo hii kama familia, maanake tulikuwa bado tunaendelea kuomboleza na kuwa katika msiba mzito wa kwamba hatujaweza bado kumzika yule mzee, kwa sababu tumemzika nusu na nusu ya mwili wake bado upo Ujerumani. Kwa hiyo kama familia sisi hilo bado tupo katika eneo la msiba, na ndio maana ujio wake sehemu ya kwanza inakuwa kama uponyaji, kutuliza yale maumivu ya awali, lakini tunaamini kwamba kile alichoahidi kutekeleza, kama atatekeleza, ndio itakuwa uponyaji kamili ndani ya familia. Yeye aliahidi kushirikiana nasi kutafuta majibu ya maswali yale magumu ambayo sisi kama familia tunayo na wao kama nchi wanayo, kwa sababu swala hili ni swala mtambuka. Wao wana maswali mengi ya kujiuliza na sisi tuna maswali mengi ya kuuliza. Kwa hiyo yale yanayotutatiza kama familia, yeye aliahidi kwamba kwa pamoja tutashirikiana kuyatafutia majibu. Jambo hili hadi sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu ni jambo ambalo tayari limewekwa katika sura ya kitaifa. Nchi kama nchi kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeshaanza kutupatia matumaini kwamba hizi serikali zetu zote mbili zimefungua wigo wa mazungumzo. Kwa hiyo hizi wizara mbili, Wizara ya Maliasili na Utalii ikishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje ya kwetu, inafanya mazungumzo ya karibu sana na wizara zile zinazohusika na masuala ya malikale kule Ujerumani. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mazungumzo hayo vitu vingi vinaenda kutokea hivi karibuni.